Sisi kama wadhamini pamoja na viongozi na benchi la ufundi tuko hapa kuhakikisha Yanga inamshughulikia kila atakayekuja mbele yetu. Hakuna atakayebaki salama. Sasa leo nafikiri nitakuwa na machache. Wachezaji wetu jamani, mnajua wamekuwa na wakati mgumu sana kwenye Mapinduzi, mechi zilikuwa back to back. Tuwapongeze sana, lakini wako hapa kwa ajili ya kuonyesha mapenzi kwenu. Na sisi kama viongozi tunawashukuru sana. Watu wametoka all the way kutoka feri mpaka hapa. Haya ni mapenzi makubwa sana nyie mliokuwa nayo kwetu. Lakini sisi pia kwa nafasi yetu tumejitoa sana kuhakikisha tunawapa burudani. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema maneno mawili. La kwanza, sisi kama wadhamini tutaendelea kuijenga timu yetu. Na kumekuwa kuna mwendelezo wa kuijenga timu yetu kuanzia mwanzoni mwa msimu huu na dirisha dogo, lakini nataka niwahakikishie leo jioni atashuka mwamba. Leo anashuka striker kama kiu yetu iliyokuwepo. Leo anashuka striker kama kiu ya wanayanga waliokuwa wanamhitaji. Anakuja mchezaji atakayeongeza thamani kwenye timu yetu kwenye eneo la ushambuliaji. Haimaanishi kwamba wachezaji wetu waliokuwa hapa hawana uwezo. Inaonyesha jinsi gani viongozi wako tayari kuendelea kujenga timu yetu. Kwa hiyo hawa leo waliokuwa mbele yetu ndio mashujaa wetu. Hakuna shujaa mwingine zaidi ya hili group la hawa wachezaji. Na huyu atakayekuja atakuja kuweka sukari kwenye keki. Hiyo tutakuwa tumemaliza. Lakini la pili, sisi kama wadhamini, siku ya Jumatatu tutakabidhi ile zawadi nono itakayokwenda kwa mashujaa. Hawa ni wanaume kati ya wanaume. Na wale jamaa walikuja na staili yao ya paka, paka tukamnyonya mashavu. Nawashukuru sana Yanga. Sisi kama viongozi ndio hatulali kuhakikisha timu yetu inaendelea kukua na tutaendelea kuijenga timu yetu wakati wote. Niwashukuru sana, tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Tunakwenda kwenye transformation hii, itakuwa klabu bora Afrika. Zile transformation zao za magumashi wale hawa leo wamewaita, si ndivyo? Transformation za magumashi, sisi tunakwenda kwenye transformation ambayo kaka yangu Senzo anaita transparent transformation. Ni transformation yenye uwazi, na ndio hiyo itakayokuwa transformation bora katika ukanda huu wa Afrika. Kwa maana yake itakwenda kurudisha timu hii kwa wananchi kwa asilimia zote, na nyie ndio mtakaoijenga timu yenu, sio mtu yoyote mwingine. Nawashukuru sana, lakini tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu, tuendelee kumuunga mkono mwenyekiti wetu Mshindo Msolla, makamu mwenyekiti wetu Frederick Mwakalebela. Huyu ni mwamba wa mikia. Asanteni sana. Daima mbele,